Mshukiwa mkuu wa tukio la udhalilishaji alilofanyiwa dereva mmoja wa gari wa kike na kundi la bodaboda katika taifa la Kenya ameelezwa kuwa tayari amekwisha kukamatwa na hatua nyingine za kisheria zinaendelea kuchukuliwa. Hivi karibuni video ilimuonesha mwanamke mmoja akiwa anavuliwa nguo na kundi la bodaboda ambao inadaiwa kuwa waliamua kufanya maamuzi hayo kama adhabu ya kumgonga dereva mwenzao, ikiwa ni tarehe 4 Machi mwaka 2022. Tukio hilo linaelezwa kutokea katika barabara ya Wangari Maathai katika jiji la Nairobi. Bwana huyo amefahamika kwa jina la Zakaria Nyaora Obadia ambaye ndiye aliyepanga shambulizi hilo na amekamatwa katika mpaka wa Kenya na Tanzania huko Sirare. Maafisa wa upelelezi wanasema kwamba Nyaora alijaribu kuvuka mpaka kukimbilia katika taifa la Tanzania. Nyaora ametambuliwa na mkewe na jamaa zake kupitia clip katika video ambayo imezua sintofahamu tangu wakati huo ikiendelea kusambaa. Video hiyo imemuonesha mwanadada akiwa anaomba msaada baada ya mashambulizi hayo. Mimi ni Harith Jaha.